Magari hayafiki, yanaishia Ngerengere, yani hapa utafuta usafiri wa pikipiki ndio labda upate mgonjwa wako kumsafisha kwenda kule.
Yani barabara ni mbaya, yani haistahili
Changamoto ya mawasiliano ya miundombinu ya barabara nchini ni miongoni mwa kero zinazowakabili wananchi licha ya serikali kufanya jitihada za kukabiliana na changamoto hiyo. Tarafa ya Ngerengere ya halmashauri ya wilaya ya Morogoro ni moja kati ya maeneo ambayo yanakumbwa na kadhia hiyo kwa zaidi ya miaka 15 kutokana na barabara wanayotumia kutoka Ngerengere hadi Mkulazi yenye urefu wa kilomita 74.5 kuwa tatizo kama wanavyoeleza wakazi wa kijiji cha Matuli.
Magari hayafiki, yanaishia Ngerengere, yani hapa utafuta usafiri wa pikipiki ndio labda upate mgonjwa wako kumsafisha kwenda kule, au kufuata kama hivi ukiwa na biashara yako ni tabu, utaipeleka na nini? Barabara chafu. Sisi wanawake wajasiriamali, inawezekana kuna vijola, kuna nini vya kuenda kufuatilia, unashindwa.
tangu muda, yani barabara ni mbaya, yani haistahili. Yani kwa huku kwetu kata, yani kutoka hapo, kutoka Ngerengere kwenda hadi Nkulazi Chahua, yani barabara haifai.
Shirika la reli nchini TRC linaona changamoto hiyo na kuchukua hatua ya kutengeneza barabara hiyo kwa kuichonga na kuishindilia kwa urefu wa kilomita 64.5, huku wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA wakitumia kiasi cha shilingi milioni 200 kutengeneza kipande cha kilomita 10 kwa kiwango cha changarawe.
Awali TRC kwa kushirikiana na mkandarasi ambaye anajenga reli ya kisasa tumejitolea kujenga karibia kilomita 60 za kuboresha barabara hii. Kwa hiyo wenzetu TARURA tayari wameshaanza kama kilomita 10, lakini sisi tumeanzia pale TARURA walipoanza mpaka tutakapoishia.
Tengenezwa ni moja ya barabara 84. Barabara hii ina urefu wa kilomita 70.54. Kwa hiyo kwa sasa tunatengeneza kama kilomita 10 za kwanza kwa fedha za mradi wa maendeleo. Namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye kimsingi anatuletea fedha za miradi ya maendeleo pamoja na fedha za matengenezo ya barabara. Kwa safari hii tumeweza kupata milioni 200 kwa ajili ya fedha za maendeleo ambazo zitatengeneza kilomita 10 za mwanzoni kama mlivyokwisha kuona kule, ambapo sehemu ambayo wamedampu kifusi tunajenga kwa level ya changarawe.
Bakari Msulwa ni mkuu wa wilaya ya Morogoro ambaye anabainisha kuwepo kwa changamoto hiyo, huku mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki Hamisi Taletale alimaarufu kama Babu Tale akiwatoa hofu wananchi.
Lakini shida kubwa zaidi ambayo mimi nimeiona ni kwamba tuna shida ya mitandao ya mawasiliano, hasa barabara. Hiyo ni shida kubwa sana ndugu zangu, na ndio maana nimeona mantiki tangu wakati Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli alipokuwa waziri wa ujenzi, alipigania na uongozi wa wakati ule kupanua au kuwezesha barabara kujengwa nchi nzima. Nimeona mantiki yake. Usipokuwa na barabara kuna athari na hasara kubwa sana miongoni mwa wananchi. Kwa hiyo ninaposikia juu ya upanuzi wa barabara au ufunguzi wa barabara au utengenezaji wa barabara, kwangu mimi ni jambo la faraja kubwa sana. Kwa hiyo bila kupepesa maneno, niseme kabisa katika tukio la leo nina kila sababu ya kuwapongeza sana watu wa TRC. Shirika la reli limetuonyesha mfano mzuri sana.
Nimeanza na barabara, nitamaliza na barabara, kwa sababu hatuwezi kuuziwa unga zaidi ya shilingi 1500 wakati soko liko maduka yako hapo tu karibu Ngerengere. Waletaji wanapata shida kwa sababu ya miundombinu. Leo hii baada ya wiki mbili hii barabara itakuwa inapitika, nitakuja duka baada ya duka tupunguze bei ya unga.
Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, like na comment. Jina langu ni Samson Simon. Asante.